Compound. Not because she's physically challenged, but get this, due to a tradition. Now, Karen Bwari, who lost her husband early this year, is still stuck in her matrimonial compound, unable to leave because it is an abomination for a widow to move outside her matrimonial compound until after the remains of her late husband are interred. George Maringa has more.
It is the Maasai community who have a proverb that says, a man without culture is like a zebra without stripes. For Karen Bwari, who is in her late 20s, waking up to an empty grave has been the norm for the last 10 months and counting. The mother of two is not even sure how long she will be in this customary arrest.
Nimekaa hapa miaka 11. Nimeolewa hapa kwa hii shamba, bwanangu amenioa, tumekaa na yeye hapa, hatujakaa mahali kwingine. Hapa ndio nimeolewa, nimezalia watoto hapa, tunalima kwa hii shamba. Lakini wakati amefariki ndio tunaambiwa ati nyumba imejengwa kwa wenyewe.
Such is the grief and sorrow that has remained a fresh wound to Karen Bwari and her children, all aged under 10, after losing her husband and father in a road accident at around January this year.
Watoto wako hapa wanalia, wananiulizia papa yao kila siku. Hata kwenda shuleni na walazimisha. Hata kuna siku yenye watakaa waniambie leo hatuwezi enda shule. Nikiwalazimisha waende shule, wakifika huko mwalimu ananipigia simu, ananiambia mtoto ni mgonjwa. Mpeleke hospitali, anapewa dawa. Akirudi ananiambia mami, mimi si mgonjwa. Najua papa yetu hajazikwa kwa mochari mpaka saa hii.
Having been married for 11 years to the love of her life, Kefa Nyachogo, this overgrown grass is what remains of her husband's memories. A former revenue clerk in Nyamira County, Kefa died in January 2022, but a court injunction barring the burial came about. His remains are still in the morgue.
Sasa vile alifariki tariki 11 Januari, sisi pamoja na wanakijiji tukaanza kupanga mazishi yake. Ilifika siku ya Jumatano, hii kaburi ikachimbwa na kila kitu yote kikapangwa. Ikafika hiyo Jumatano tariki 11 jioni saa 12 hivi, caution ikakuje inasema tusizike marehemu hapa.
Whereas it is taboo and abomination, such a scenario had not been envisioned. In fact, these were the least expected developments in this remote village.
Sisi kama majirani tumeshangaa kuwa ni nini, kwa maana huyu ni mtu ako kwake, vile tunajua mtu ako kwake, vile mji mmeona vile mji imejengwa. Hii ni nyumba yake, hata watoto yake wako hapa, watu yao wako hapa. Papa yake alishikwa hapa, babu yake alishikwa hapa, hatujawahi kusikia mpaka saa hii. Tunashindwa, mtu akikufa inakuwa kwa mwenyewe.
If the taboo was not enough headache, Kerubo, the bereaved mother, does not also know the riddle behind her son's delayed burial.
Ruto, tafadhali president yetu, tafadhali uingilie ndani unisaidie, mimi sina chochote. Hata saa hii nikipegwa hii mwili sina pesa hata ya kupatia huyu mochari. Huyu ndio mtoto wangu nilikuwa naona taa yangu. Taa yangu sasa imezimika, hata sina chochote.
Cases of burials being put on hold due to land cases have been on a steady rise in Gusii, where pressure on land resources is a full reality. The latest novel incident happened around 4 months ago when a family man was buried after a 6-year stay in the mortuary following a land tussle. For this family, their relief will only happen after their kin has been buried. George Maringa, KTN News.
All right, and that's how we wrap things up for you here on Checkpoint. Thank